Aongezaye mke mwingine aangalie chakula chake, nguo yake na ngono pia. Biblia hiyo, endelea.
Kwamba hamfanyii mambo haya matatu,
Kama hatamfanyia mambo haya matatu,
ndipo atatoka aende bure pasipo kutolewa mali.
Kwa hiyo hiyo ni sheria. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, oeni wawili, watatu au wanne. Ikiwa huwezi kufanya uadilifu, oa mmoja. Kwa hiyo ukiongeza mke wa pili ama mke wa tatu ama mke wa nne, ufanye uadilifu. Na uadilifu wenyewe unaambiwa nini? Mavazi, umvishe yule mke, umpe chakula na katika tendo. Sasa hawa labda wanatia wasiwasi, mimi dawa niko nazo. Kama basi katika ngono mnakuwa mnalegelegea, dawa niko nayo pale. Ukinywa hiyo dawa hiyo, basi yule mke mwenyewe ataandika kwenye mlango, heshima imerudi nyumbani. Bila hivyo hakuna heshima. Ndoa nyingi zinavurugika kwa sababu ya hiyo. Hata mke ukampa nguo vizuri, lakini kama katika gari lako linakuwa bovu, alipeleke abiria mwisho wa safari, abiria watashuka hilo gari na watapanda gari jingine, wataomba tikiti washuke. Kwa hiyo lazima unapoongeza mke wa pili, lazima uangalie sheria ya Mungu inasemaje. Nisomee kitabu cha twende kitabu cha Kutoka Nyakati wa Pili, samahani, Nyakati wa Pili 13:21. 13:21. Sasa kuna bwana, kuna kidume kimoja ambaye huyo alikuwa legelege, lakini alipopata uwezo alioa wangapi katika Biblia? Na huyo alikuwa ni mtu mtukufu sana, anapendwa na Mungu na Mungu amembariki huyo mtu. Msikilize Nyakati wa Pili 13:21.
Inasema ila Abiya akapata nguvu, ila Abiya akapata nguvu,
Ndio. Nani? Abiya akapata nguvu,
akaoa
Akaoa.
wake 14.
Waislamu takbir.
Allahu.
Kidume huyu. Sasa wewe una kamoja tu kidume na 14 unafanya mchezo ni.
Akazaa wana 22
Akapata watoto 22, 22.
na binti 16.
Wanaume 22, wanawake 16, kidume hicho. Wake wangapi? 14 Abiya huyo. Endelea.
Na mambo ya Abiya
Na mambo ya huyu Abiya yaliyobakia na njia zake zote za huyo mtu Abiya ambaye ameoa wake 14 baada ya kupata nguvu.
yaliyosalia na njia zake
Manake lazima uwe na nguvu, sio unajiolea tu wakati nguvu huna. Wewe mwenyewe nguvu huna, unaongeza bibi wa pili wa nini? Kabaki nako kamoja kama taa ya bodaboda.
na maneno yake yameandikwa katika kitabu cha maelezo cha Nabii Ido.
Ndiyo, na maelezo yake na maneno yake yapo katika kitabu cha Nabii Ido. Sijui utakitoa wapi kitabu hicho upate habari za huyo kidume anaitwa Abiya. Lazima mkilete hicho kitabu. Kama hamna, ndio maana mnaoa kabibi kamoja. Kwa sababu gani? Hamna maelezo. Naelewa, na hiyo ni sheria mmejipangia wenyewe, lakini tunaona kwenye mitandao mapasta wanaoa wake zaidi ya mmoja, mapasta. Mi mwenyewe nilienda Busia, kama kuna Wajaluo hapo wanaelewa. Miaka ya nyuma nimeenda Busia, naelekea sehemu moja kuitwa Ratado Ukwala Ugunja kwa Bishop Ondieki. Bishop Ondieki ni Mkristo, sio Muislamu. Tumeenda mpaka kwake nyumbani, ngingi hodi, karibu, tumekuja kufikishia ujumbe. Hiki kidume kina wake 9, Mkristo Bishop, wake 9, mkeo wa 9 tukamsilimisha akawa Muislamu. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Unafanya mchezo nini? Alafu nyinyi mnakaa mke mmoja wakati nje mna wake mna mpango wa kando karibuni wanne, mtapata ukimwi. Lazima mtapata ukimwi. Lakini ukiwa na wake zako wanne wa halali na kwa mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, oa mwanamke mwenye dini. Mwanamke mwenye dini huwa hafanyi mchezo katika maisha ya ndoa. Lakini ukijioleolea namna hii utapata madhara. Kwa hiyo lazima mje mtuambie hapa, kwa nini mnakuwa na mke mmoja? Hamna nguvu, tuwape dawa ama ni nini? Mtaeleza hapa mkija. Lakini maandiko yanasema kuna vidume ameoa wake wangapi? 14.
14. Mnafanya mchezo nini? Twende katika andiko jingine. Sababu ya kuoa kama mwalimu mwenyekiti alivyosema hapa, msomee Qur'ani 30 aya ya 11. Qur'ani 30:21 kweli, samahani, 30:21 Qur'ani. Sababu ya kuoa ni sababu gani?
Inasema Bismillahirrahmanirrahim. Na katika ishara zake
Na katika ishara za Mwenyezi Mungu
za kuonyesha
ndiyo
hisani juu hisani zake juu yenu ni kuwa amekumbieni wake zenu katika jinsi yenu
Tumeumbiwa wake zetu katika jinsi yetu. Kwa sababu gani? Mwanamke ametoka katika mbavu ya mwanamume. Ametoka katika ubavu wa mwanamume. Mama yetu Hawa, Mwenyezi Mungu amemuumba akitumia ubavu. Kwa hiyo mama Hawa anaye baba lakini hana mama. Baba yetu Adamu hana mama wala hana baba. Mungu ameumba kutumia udongo. Mungu akamuumba mtu wa tatu akitumia manii, sperms, katika tumbo la mwanamke, mtu wa tatu. Mtu wa nne analetwa Bwana Yesu, anaumbwa kwa tamko tu, anazaliwa Yesu kwa Mariam kwa tamko tu akazaliwa Yesu. Wasiokuwa Waislamu walipomwona Yesu kazaliwa bila ya baba, wakasema huyu ni mtoto wa Mungu. Wameshindwa kuelewa uwezo wa Mungu katika uumbaji. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, ametuumbia wake zetu katika jinsia yetu,
ili mpate utulivu kwao.
ili tupate utulivu kwa hao wake zetu. Lakini kuna wanawake wengine hawana utulivu, wanakuwa na matatizo makubwa sana. Huenda labda ni maradhi, wengine ni wagonjwa, wana hasira mpaka watibiwe, wengine wana mashetani katika vichwa. Ndio maana kule ndugu zetu wanawakemea mapepo kila siku katika kanisa, pepo toka, limbo baba shinde shamba la mananasi kiprotich. Pepo anafukuzwa. Kila Jumapili pepo anakimbia, wanafukuzwa, lakini hawatoki ng'o, daily wanaingia huko. Hiyo ndiyo Qur'ani. Mwenyezi Mungu anaeleza katika Qur'ani, katika sura hiyo. Tunaangalia Mwenyezi Mungu aliwatuma mitume na manabii. Hawa manabii wa Mwenyezi Mungu ndio walimu wetu, ndio vielelezo vyetu. Mwenyezi Mungu anasemaje katika sura 13 aya 38? Manake mada hii ni siku nyingi sijaitoa, hasa maandiko mengi ilikuwa nimeyasahau, nikaanza kuyaandika moja. Manake ilikuwa nikisimama nikiyatoa haya maandiko ya kuoa wake wengi, Wakristo wanajikunyata kama ambao wamemwagiwa maji ya baridi. Manake watapanda hapa wataanza kuhanyahanya, oh, mke ni mmoja na hawana ushahidi, oh, sijui watatoa mifano yao hiyo haina hata kichwa wala miguu, sijui hivi. Asikiliza, tunajifunza kwa mitume na manabii. Hawa mitume na manabii ndio walimu wetu. Mwenyezi Mungu anasemaje katika Qur'ani 13
38 inasema, na tuliwapeleka mitume kabla yako,
Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwapeleka mitume kabla ya yeye Mtume Muhammad, kabla yako.
na tukawajalia kuwa na wake na watoto.
Na hao mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajalia kuwa na wake, sio kuwa na mke. Kuna baadhi ya mitume walikuwa na wake na watoto, wake zaidi ya mmoja ama mke zaidi ya mmoja.
Si
Tutaangalia si kiroja.
kiroja ukiwa mtume wewe una wake na watoto.
Ndio. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Muhammad, tuliwapeleka mitume na manabii kabla yako, na hao mitume na manabii walikuwa na wake tena na watoto. Kwa hiyo si kiroja wewe Muhammad ukawa na wake na watoto. Hiyo ndiyo Qur'ani. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anatueleza. Twende tumwangalie baba yetu wa imani Nabii Ibrahimu. Nabii Ibrahimu alikuwa na wake wangapi? Baba yetu wa imani 16:1 Mwanzo. Naenda haraka haraka.
Umebakia na dakika 10.
10 Haya, zinatosha. Twende haraka haraka. Msomaji changamka kidogo.
16:1 inasema, basi Sarai mkewe Abrahamu
Inasemaje? Basi Sarai mkewe Abraham hakumzalia mwana,
hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri.
ndiyo
Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwake yeye.
Ehe. Ndiyo. Endelea.
Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai.
Ndiyo.
Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake.
Ehe.
Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
Ndiyo. Unaona? Ibrahimu anapewa mke, na hii inakubalika kwa mke kumpa mumewe mke mwingine. Katika sheria ya Mungu inakubalika, bora maelewano. Kwa hiyo Ibrahimu hapo ana wake wawili, Sara na Hajiri. Wake wangapi? Wawili. 25:1 Mwanzo. 25:1 Mwanzo, haraka haraka.
25:1 inasema Ibrahimu alioa mke mwingine, jina lake akiitwa Ketura.
Ehe. Gani? Ibrahimu akaoa mke mwingine, jina lake akiitwa Ketura. Kwa hiyo tunajifunza kwa mitume na manabii. Hawa mitume na manabii ndio walimu wetu, na kama utakuja utapanda hapa useme ni makosa kuoa mke zaidi ya mmoja, ina maana wewe umemzidi Mungu aliyewatuma mitume na manabii. Mungu akawaachia mitume na manabii wafanye makosa, wewe binadamu ulioumbwa na Mungu useme ni makosa kuoa mke zaidi ya mmoja. Wakati Mungu mitume na manabii anawaachia wanaoa na wanazaa na Mungu anawabariki. Twende haraka haraka, muda umebakia dakika 10. Tumwangalie Nabii Musa. 18:1 Kutoka. Nabii Musa naye ilikuwaje? 18:1 Kutoka. Alipoondoka Nabii Ibrahimu akaingia Nabii Musa, Moses, aliyekuwa anaongea na Mungu uso kwa uso kama vile mtu anavyoongea na rafiki yake. Huyo kidume cha Mungu.
18:1 Kutoka inasema basi Yethro kuhani wa Midian, mkwewe Musa, alisikia habari ya mambo hayo yote Mungu aliyokuwa akimtendea Musa
Basi Yetro, ndiyo huyu Yetro ndio nabii Shwaibu. Katika Biblia anaitwa Yetro. Huyu ni nabii wa Mungu, ni Shwaibu ambaye ni mkwewe Musa. Ehe,
na Waisraeli watu wake, jinsi Bwana alivyowaleta Israeli watoke Misri.
endelea. Endelea.
Ndipo Yethro mkwewe Musa akamtoa Sipora mke wa Musa.
Akamtwaa Sipora mke wa Musa. Mke wa Musa anaitwa Sipora, mke wa kwanza. Mke wa pili ni upi? 12:1 kitabu cha Hesabu. Mke mwingine wa Musa wa pili huyo. Alafu uje useme mke ni mmoja, uwafanye manabii, umefanya madhambi. Wewe ndio mtu wa sawa sawa. Hata wewe mwenyewe sijui tukuelewe vipi. Yaani wewe
Wajifanya bora kuliko nabii.
yaani wewe ujifanye bora kuliko nabii. Yaani Mungu awaachie manabii wake wafanye makosa, wewe useme walifanya makosa wa manabii. Mungu awaachie. Hana kazi hiyo. Kama ingekuwa ni makosa Mungu angewazuia. Mungu amemzuia Abimeleki asimuingilie Sara bwana, ashindwe kumzuia nabii wake Ibrahimu kwa sababu anafanya zinaa. Wewe pia upimi hiyo. Abimeleki alimchukua Sara ili azini naye, Mungu akaua uume wake. Sasa ashindwe kumzuia nabii wake afanye makosa? Haiwezekani. Ni wake zake wa halali, Mungu anawaachia awaingilie kwa sababu ni wake wa halali. Wewe kaa na mke mmoja tu hapo, siku akifa basi ndio utaoa mke mwingine, akiumwa ubaki na hivyo hivyo. Kuna pasta mmoja kwenye simu hapa tatu na ngoja tu hapa, pasta ana wake wanne. Tena kawatoa kwenye media wote, hawa ni wake zangu wanne, kujeni hapa. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, akawapanga pale, watu wa media wanachukua tu. Pasta huyo.
Wala hana makosa.
Wacha vipasta hivi vidogo vidogo nakula mifupa ya samaki. Wale mapasta wanakula minofu ya samaki. Wana mchezo ni akiunguruma na sauti kweli kweli. Soma hiyo. Wacha huyu. Huyu naye huyu pasta mchanga mchanga. Inasemaje?
Kisha Miriam na Harun
Twende. Kisha Miriam na Haruni
wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa.
Unaona? Sasa Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke mwingine ambaye ni Mkushi aliyemuoa mke wa pili huyo. Naenda haraka haraka, dakika zinaenda. Twende Nabii Daudi. Alipoondoka Musa akaingia Daudi. Tusomee Samueli wa pili 2:1. Samueli wa pili 2:1. Twende haraka haraka kwa sababu ya muda. Hili somo nataka kulipia karibuni masaa mawili ama jisaa moja na nusu ndio watu wapate kuelewa vizuri.
Samueli wa pili 2:1.
2:1 Samueli wa pili.
Inasema ikawa baada ya hayo Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, niupandie mji wowote wa Yuda?
Ndio. Ehe. Ndio. Endelea.
Bwana akamwambia, haya, panda.
Ndio. Ehe.
Daudi akasema, niupandie mji upi?
Upi?
Akasema, Hebroni.
Ehe. Ndio.
Basi Daudi akapanda akaenda huko pamoja na wakeze wawili.
Ndio. Pamoja na wakeze wawili. Nani huyo?
Daudi.
Daudi, familia ya Nabii Isa ama Bwana Yesu, na wakeze wawili. Mungu anamwangalia. Kama ingekuwa anafanya makosa, ningemwambia ni makosa, wewe mke mmoja achana naye, ubaki na mmoja. Lakini akazaa na wakeze wawili. Alipoondoka Daudi, alipokuwa Daudi alikuwa na mwana anaitwa King Solomon, Nabii Suleiman. Hiki ndio kidume cha nguvu, unafanya mchezo huyo. King Solomon alikuwa na wake wangapi? Tusomee Wafalme wa Kwanza 11:1 haraka haraka. 11:1 Wafalme wa Kwanza
Wafalme wa Kwanza
11:1. Alafu kuna mwingine naye huyu alikuwa na wake wawili, mtu wa kawaida tu, lakini alikuwa mcha Mungu na Mungu alikuwa anampenda sana. Alikuwa na wake wawili, anaitwa Rehoboamu. Rehoboamu, wake wawili, na Mungu akambariki.
inasema Mfalme Suleimani akawapenda wanawake wengi wageni.
Ehe. Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wa kigeni. Nenda mstari wa 3.
Watatu, akawa na wake 700 binti za kifalme
Akawa na wake 700 binti za kifalme. Na manabii hawakupewa limiti ya kuoa, hata wakitaka wanawake 1000 manabii wamepewa ruksa. Lakini mimi na wewe mtu wa kawaida, mwisho wa 4 unaanza wawili, watatu, wanne. Lakini mitume na manabii hawakupewa limiti, hawakupewa idadi ya wanawake kuoa. Wanaweza kuoa hata wanawake 1,000,000. Iko sababu, Mungu anajua kwa sababu gani. Sasa wewe iwe nabii ameoa dada yako, alafu wewe unamchukia nabii, utampiga shemeji yako? Unajua shemeji yangu yule. Kama vile Kenya tuko na makabila tunachukiana miki makabila. Sasa kama kwa nabii uko hapa Kenya, anaoa Mkikuyu, anaoa Mjaluo, Mkamba, Mdigo. Sasa mtampiga wewe kwa kikabila? Shemeji yenu hawezi mpiga, unafanya mchezo nini? Hey, shemeji yangu kanolea dada yangu yule. Hey, una tena ndio unamhifadhi. Ndio sababu ya manabii kuoa wake wengi. Lakini mimi na wewe mwisho wa 4 tu. Kidume Sulemani kawa na wake 700, alafu wengine akawachumbia wangapi? Na masuria
na masuria 300.
au 1000 Nabii Sulemani.
Huyo kweli kidume.
Twende huyo kidume wa Mungu, unafanya mchezo nini? Twende tumuone huyu, tuweke sheria ya Mungu inasemaje? Sheria ya Mungu inasemaje? Tusomee kitabu cha Kutoka Taurati 21 21, Kumbukumbu la Taurati Shabani 25 ngapi? 21. Ikiwa mtu ana wake wawili
21:15
21:15. Sasa Mungu anaweka sheria sasa. Sio kwamba ukiwa na wake wawili uache mmoja. Anatupa sheria ya kuoa zaidi ya mke mmoja. Inakuwaje?
Inasema akiwa mtu yuna wake wawili,
Sikizeni vizuri. Aache mmoja baki na mmoja ama iweje? Akiwa mtu yuna wake wawili,
mmoja mpenda na mmoja hampendi,
mmoja anampenda na mwingine hampendi,
nao wamemzalia watoto,
na wote wamemzalia watoto,
ampendaye na asiyempenda, wote wawili.
ndio,
Na yule mzaliwa wa kwanza akiwa ni wa mke asiyependwa, ndipo itakapokuwa ya kwamba siku atakayewarithisha wanawe alivyo navyo, asimweke mwana wa ampendaye kuwa mzaliwa wa kwanza mbele ya mwana
ndio,
Haya, muda umeisha.
asiyempenda.
Umeisha. Asante sana, nadhani itakuwa imeeleweka. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Yaani nasikia raha tu. Yaani nitashangaa pasta unakuja kuongea nini wewe kuhusu mke mmoja kwa maana gani? Yaani tukueleweje? Yaani tutakuwa hatukuelewi hapo. Vidume wa Allah. Sheikh amesema kuna dawa iko nayo. Si yeye tu, yaani madawa yako tele tu hapa, umeona? Alafu juzi kulitajwa mbuzi hapa wenye madevu. Mimi nakuta